Na deni la taifa. Tunakopa ili tuweze kutatua matatizo ya wananchi wetu. Kuna mahitaji tofauti ya kuboresha huduma za afya, kuboresha huduma za elimu, lakini kujenga miundombinu, lakini tunakopa pale ambapo mapato ya ndani yanakuwa bado yapo madogo. Nakubaliana na serikali na taarifa ya serikali kuhusiana na uhimilivu wa deni la taifa, kwamba deni la taifa lina uwezo wa kuhimili kwa asilimia 39.7 ukilinganisha na asilimia 55 inayotakiwa. Lakini kumbe tunao uwezo zaidi wa kufanya uhimilivu wa deni la taifa ukawa mkubwa zaidi kuliko hapa tulipo. Na hii naisema maksudi kwa sababu kuna mambo ambayo sisi wenyewe tunatakiwa tujitazame. Kuna changamoto zinazokabiliana na deni la taifa. Tukizitatua hizo changamoto, ina maana kwamba deni la taifa litazidi kuwa himilivu. Deni la taifa kwa sasa ni trilioni 114, lakini kwa mwaka huu 2025/26 tunatarajia kulipa trilioni 14.2. Lakini pengine huenda ilikuwa tusilipe hizi. Na kwa nini huenda ilikuwa tusilipe hizi? Kuna changamoto zifuatazo. Moja, changamoto ni kwa sababu tunakuwa hatujawa na maandalizi mazuri ya kuweza kuweka miradi katika hali iliyo sawa ili kuweza kupokea hizo fedha. Kwa mfano, kuna miradi daraja la Tanzanite. Daraja la Tanzanite, mkandarasi alikuwa Mkorea, consultant Mkorea, finance ya Mkorea, nafikiri hata architect Mkorea. Sasa tumekuja kubaini kwamba jumla ya US milioni dola 91 ndizo zilizokuwa za gharama ya mwanzo, lakini zilikuja zikaongezeka dola milioni 32 kama nyongeza, kwa sababu hawa watu tayari wanaweza wakakoliudi wote na wakaleta hii, kwa hiyo inatuongezea katika deni la taifa. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba imeongezeka asilimia 36 ya gharama ya awali ya deni ya mkopo ule uliotoka pale. Lakini tukitazama substations ambayo inashughulika Kigoma na Nyakanazi, mkopo ulikuwa US dola milioni 45, lakini nyongeza iliyotokezea US dola milioni 25.5, ongezeko la asilimia 57. Ukiuliza mkandarasi Mkorea, consultant Mkorea, lakini pia finance ya Mkorea, architect Mkorea. Sasa hivi tuna mradi wa aina kama hiyo, hapa imeongezeka asilimia 57. Tuna mradi wa aina kama hiyo, tunasema tunakwenda kujenga Muhimbili, finance ya Mkorea, consultant Mkorea, contractor Mkorea, na huku tumeona hii hali. Kwenye Kiswahili tunasema kwamba aliyeumwa na nyoka akiona unyasi anasituka. Hii hali inaweza ikaja ikapelekea kukuza deni la taifa na tukawa tunalipa, lakini ikawa haiweze, ikawa tunaongeza gharama. Uhimilivu ungeweza kuwa mkubwa zaidi kuliko katika kiwango hichi ambacho kipo sasa hivi. Lakini chengine ambacho kinatokana na maandalizi hafifu, kuna commitment fees. Tunakwenda kuandikisha ndo tunasaini mkopo kabla hatujawa tayari, maandalizi hajakamilika. Ukisha kujicommit, ina maana kwamba kuna gharama za kulipia ule mkopo kama hujauchukua, kwa sababu ule financier ameuzuia mkopo kwa ajili yako. Kwa hiyo unakwenda kuincur interest ambayo utalipa, ambayo itaongeza deni la taifa, na pengine ilikuwa hakuna haja ya kufanya hivyo. Natoa mfano, AFDB wamepata fedha kama hizo za commitment fees bilioni 49.8. Benki ya Maendeleo ya Ufaransa tumelipa commitment fees, mkopo hatujachukua bado, bilioni 11. Lakini Benki ya Dunia tumelipa commitment fees bilioni 12 wakati mkopo hatujachukua, ambapo tungeweza kuwa na maandalizi mazuri halafu mkopo ukaja baadaye tukachukua. Mheshimiwa, kuna barabara ya Iringa Road. Kutokana na kwamba tumejenga Iringa Road, lakini barabara mkopo hatujaanza kulipa, barabara ishafumka.
Kwa hiyo huu ni ukopaji ambao haujaweza kuleta tija na umetuongezea deni la taifa. Iringa Road sasa hivi tayari haiwezekani tena barabara ijengwe upya, lakini tuko katika grace period, hatujaanza kulipa mkopo, tukope tena tujenge. Kwa hiyo haya yanaongeza deni la taifa. Tunaiomba serikali yetu ijaribu kuyaangalia haya, tuepuke na hizi changamoto, tuweze kuwa vizuri zaidi kwenye kukopa kwa ajili ya manufaa ya miradi na iendeleze nchi.
Asante sana.
Niseme kitu kimoja ambacho wazee wetu wanasema, tuipende sana Tanzania yetu.
Naomba umalizie, muda wako umeisha.
Milima mizuri, mabonde na mito, wale Wadachi na Waingereza waligombania Tanzania yetu, hawakuipata kwa umoja wetu. Tumemkabidhi rais wetu, analoamua ndiyo sawa kwetu. Nashukuru kwa kupata nafasi hii, naunga mkono hoja.
Asante sana.